Iliweka available tayari kwa mwanadamu kipokea. Kwa hivyo unapata kwamba mwamini hawezi kujisifu kwa upande wa wokovu kwamba ilitokana na yeye. Mwamini hawezi kujisifu kwa hiyo swala la wokovu kwamba ilitokana na mimi, ilitokana na sifu Mungu mwenyewe kwamba aliokolewa. Pata kwamba wokovu ni kazi ya Mungu, wala si kazi ya mwanadamu. Wokovu ni kazi ya Mungu. Huyo Mungu ndiye alitendea kazi, alitendea kazi wokovu, wala si mwanadamu ndiye alitendea kazi. Kwa Mungu kama alitendea kazi ni mwanadamu sasa ndiye kupokea. Anapokea kwa njia ya imani, wala si kwa matendo. Kwa hiyo mwanadamu hastahili kujitahidi kufanya na ndio apokee kama anaokolewa ama afanya mazuri. Ndio kufanya mazuri si mbaya, lakini si wokovu haikuji kwa matendo, haikuji kwa matendo mema. Na kuja kwa imani. Kuamini kwa hiyo Mungu wa wokovu. Hivyo kusikia pia mtu anasema tujitahidi twende mbinguni, tusitahidi tusikose mbingu.
Mm.
Maisha mtu bado hajaokoka.
Tuweke bidii tusikose.
Weke bidii sana. Pia hajaokoka na hiyo si raia wa mbinguni hata tayari.
Ati tutaweza fungiwa tu kwa mlango wenyewe. Alafu wana quote maandiko yanasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. So jitahidi sana, unaweza kuwa umeokoka lakini dakika ya mwisho ukakuta umekuwa wa mwisho, maanake hujaingia.
Watu kama hawa ni kosa tu maarifa tu. Kosa tu maarifa. Maana uweze jitahidi uende penye uko tayari. Penye umeshafika tano jitahidi uende. Kwa Kenya sio unajitahidi kwenda Kenya. Kwa hivyo jitahidi kwenda mbinguni. Biblia inasema kwamba si ni raia wa mbinguni. Raia wa mbinguni. Kwa hivyo tujitahidi kwenda mbinguni. Kwa hivyo inatakana muamini ajue kwamba kwa mbinguni tayari, inatakana kwa hiyo fahamu kwamba kwa mbinguni.
Yes,
Si kitu ambacho anajitahidi usiku na mchana.
si ni wenyeji,
Si ni wenyeji wa huko.
tuna DNA ya mbinguni.
Amina kabisa kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye anajitahidi huyo, niita makosa maarifa, anaita hajaokoka. Sasa jitahidi uende mbinguni, sijui tusikose mbingu. Niita hajaokoka ama anakosa maarifa.
Wewe
Unaona? Hao ni kukosa tu maarifa tu. Kwa hivyo wokovu ni kwa imani. Nakusomea Efeso 2:5. Hapa juu Efeso 2:5.
Mstari wa 5 nasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Tumeokolewa kwa neema. Kuokolewa hapa napata Biblia ni sozo. Makitenzi.
Yaani mmeokolewa bure.
Kwa hivyo si kutokana sisi.
Eh,
Kitu tuliokolewa bure. Bure maanisha sasa kutokana na kitu ambacho tunafanya ama tulifanyia kazi. Sasa Mungu anataka kama deni ama nini? Mshahara kitu ambacho tumefanya. Kuokolewa bure kabisa. Kwa bure maanisha kwamba ati ni cheap sasa. Bure ni ile bure ni kufanya ni kila mwanadamu anaweza kupokea. Yaani kama angelipiza kuna mwanadamu angeweza kuafford ama kuinunua. Ilikuwa bure ili kila mtu, kila mwanadamu awe available, awe anaweza kuipokea. Anaweza kuokolea ama kupokea wokovu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba tulipokuwa wafu, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitufuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Atuhuisha, yani inaonyesha kwa revival, ni revival kwa English ama kuwekwa hai. Kuwekwa hai. Kama nasema wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, wakati tulikuwa wafu, tulikuwa tumekufa, wakati tulikuwa bado kwa dhambi. Sababu makosa yetu, kwa wakati tulikuwa tumekufa, wakati tuliamini Yesu, hapo ndo tulipata kuhuishwa kama kuwekwa hai.
Kuwekwa hai ni kupokea roho ya Mungu ndani mwako. Roho ya Mungu, kama tunapokea roho ya Mungu tunakuwa hai sasa. Yaani roho ya Mungu inaungana na roho ya mwanadamu, ama roho yako. Hivyo tunasema kwamba wokovu ni kuhuishwa. Wokovu kuhuishwa ama kufufuliwa. Tunasema kwamba umeokoka, umekuwa revived. Umekuwa umewekwa hai. Umehuishwa. Hivyo wokovu ni kuhuishwa pamoja na Kristo. Pamoja na Kristo ama kupewa uhai. Wokovu pia ni kupewa uhai. Wokovu ni kuhuishwa ama na pia ni kupewa uhai. Uhai wa Kristo. Na hapo inatokana na kufufuka kwake. Hapo ndio tunapata tulipokea wokovu. Kwa hivyo inatokana kwa imani. Pitia kwa imani. Kwa hiyo muamini amekuwa huishwa ama amewekwa hai. Hii inamaanisha kwamba roho yake iliungana na roho ya Mungu. Roho ya muamini iliungana na roho ya Mungu na kakafufuka ama kahuishwa ama kawekwa hai. Kawekwa hai. Kwa tusome Timotheo wa pili 1:9.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 9. Anasema hivi, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Kwa hivyo ambaye alituokoa akatuita. Hivyo alituokoa pia ni sozo. Ni kitenzi. Kwa ambaye alituokoa, kwa hivyo Yesu ndiye alituokoa. Akatuita kwa mwito mtakatifu. Tuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kati ya matendo yetu sisi. Kwa hivyo kutokana na sisi, kwa hivyo kutokana na matendo yetu ama juhudi zetu, kwa sababu tunafanya kitu fulani kizuri, bali kwa kati ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo tangu milele. Tangu milele. Tusome mpaka verse 10.
Mstari wa 10. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu. Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo ndo Mwokozi wetu, anaokoa. Aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutoharibika kwa ile Injili. Unapohubiri Injili ni uzima wa Mungu ambao unafunua. Uzima wa Mungu ambao unafunua. Kwa hiyo Injili inapohubiriwa, mtu anapokea, anapoamini anapokea uzima ama anapokea wokovu. Injili inapohubiriwa na kuamini hivi ndio uzima ambao unapokea. Kwa hiyo uzima wokovu inapitia kwa Injili. Kupitia kwa Injili. Tunasema kwamba ambaye si kwa kati yetu ama si kwa kati ya matendo yetu. Tunasema kitu ambacho tuliopewa ni kwa neema peke yake. Neema yake na maisha ni bure. Some Tito 3:3-4. Hivi niangalie penye neema tu inatumika tumika.
Tito 3 mstari wa 4. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa.
Lakini kwa wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Kwa hiyo neema na upendo wake kama kwamba ilifunuliwa kwa Yesu Kristo ambaye ni msalabani. Hapo ndipo upendo wa Mungu ulifunuliwa. Kusoma John 3:16 tunapata kwamba upendo wa Mungu ulifunuliwa ama neema yake ulifunuliwa. Upendo wa Mungu ulifunuliwa walipomtoa Yesu Kristo. Soma Yohana hiyo 3:16.
Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima milele. Kwa hivyo napata kwamba upendo wa Mungu ulifunuliwa, neema yake. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima milele. Kwa hivyo tukitaka kujua upendo wa Mungu ama vile Mungu alitupenda, tunaangalia kazi ya Yesu, kazi ya Yesu msalabani. Tukitaka kujua kama Mungu anakupenda, tunaangalia kazi yake, kazi ya Yesu msalabani. Alikuwa msalabani, tunapenda kutambua upendo wa Mungu, ama napenda kutambua vile Mungu alitupenda. Kwa hiyo Mungu akisema kwamba ametupenda kwa upendo wa milele, Yesu Kristo kutolewa kwa ajili yetu. Yesu Kristo kutolewa kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu kwamba anasema ametupenda. Yesu Kristo kutolewa kwa ajili yetu. Hiyo John 3:16 inatuelezea kabisa. Hapo tunapata kutambua upendo wa Mungu. Ama upendo wa Mungu ambaye ilifunuliwa ama kudhihirika kwa wanadamu. Kwa hivyo kujua Mungu alitupenda ama anatupenda ni kwamba alimtoa Yesu kwa ajili yetu. Hapo napata kujua kwamba Mungu alitupenda. Kwa hiyo Mungu ni upendo. Kwa hivyo kando na upendo tupate Mungu. Kwa hivyo pia wokovu umepatikana kwa hiyo upendo. Kwa umepatikana kwa upendo ambao ni mateso ya Yesu Kristo na kufufuka kwake. Wokovu umepatikana kwa huo upendo ambao ni mateso ya Yesu Kristo na kufufuka kwake. Kwa hiyo pia wokovu pia inadhihirisha ndani mwetu ama ndani mwetu kwa Mungu kutupea roho yake. Roho yake. Kwa hivyo kupokea roho ya Mungu pia nasema pia ni kuokoka ama kupokea wokovu. Kwa sababu umeokoka ama umeokolewa ama kwa na wokovu pia ni kwa na kupokea roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni kukaa ndani mwako. Sema pia kwamba umeokoka. Niende kupitia imani, ila tuhisi wakati Mungu Roho Mtakatifu anaingia ndani mwetu sawa na tuna feel ni ile kujua kwamba Roho Mtakatifu ako ndani mwetu. Kuna kama ataingia ndani mwako atakwambia tu nimeingia, ama utakuwa na mtetemeko wa mwili yako kuambia kwamba anaingia ndani mwako. Kupitia imani, wakati ni wanaamini TV ni kwamba hiyo ndio wakati Roho anakuja ndani mwako. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajitahidi kujua, kufahamu. Hivyo si kitu ya hisia. Jua kwamba kwa ndani mwetu kwa sababu tumeamini. Kwa hivyo kwa leo Roho Mtakatifu ndio kuokolewa, hii ndio kuokoka. Sema kwamba tumeokoka. Kwa hivyo pia tukisema pia uzima milele pia ni kusema kwamba pia ni wokovu. Uzima wa milele. Uzima wa milele pia, uzima wa milele na wokovu pia ni kitu kimoja, ni sawa. Kwa hivyo kusema pia nimeokoka, nina uzima milele, nina uzima milele. Sema nimeokoka, nina uzima milele. Nina Roho Mtakatifu ndani mwangu. Nikisema kwamba nimeokoka. Msoma Warumi 10:9.
Hadi 10.
Warumi 10 kuanzia mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Kwa hivyo nasema sababu kumkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Nataka tuangalie neno Bwana kwa Greek. Bwana, Bwana. Hiyo inamaanisha Kyrios, K Y R I O S. K Y R I O S. Kwa hiyo maanisha mtu ambako ako ni charge. Ambako ni charge. Ama ni responsibility ama jukumu. Kwa hivyo watu ni kwamba Mungu Yesu ndiye ako ni charge. Mungu ndiye ako ni charge kwa wokovu wetu. Mungu ndiye ako ni charge na wokovu wetu. Maana amechukua shukrani na wokovu. Kwa shukrani na wokovu wetu. Kwa shukrani kwa wokovu wetu. Kwa hivyo sisi ndio tuko ni charge kwa wokovu wetu, ila ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tukisema Mungu ni Bwana, Bwana tunamaanisha kwamba yeye ndio chanzo cha wokovu wetu. Ndio chanzo, ama ndiye ambaye atoa wokovu. Amwambia ndiye anayesimamia wokovu wetu, ama kutunza. Ako ni charge. Kwa hiyo Mungu ndiye anatunza, ndio chanzo, tena ndiye anayesimamia wokovu wetu. Hiyo mimi najitahidi kutunza wokovu. Ndio kutunza wokovu au kusimamia kuilinda. Hii ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo Bwana wa Yesu Kristo yuko katika ufufuo wake ama katika kuokoa kwake.
Yes.
Bwana wa Yesu Kristo
Katika ufufuo wake amefanywa Bwana.
katika ufufuo wake. Hapo unapata kutambua Bwana wake. Bwana wake katika ufufuo wake. Pia ndiye ako na uwezo wa kuokoa. Pia maanisha kwamba yeye ndiye ako ni charge. Haya. Huyo nataka tuangalie neno kimkiri. Kimkiri. Kimkiri kwa Greek inamaanisha homologeo, homologeo. H O M O H O M O L O G E O. Homologeo. Homologeo. We know that the same, ama say the same, the same, ama kufanana. Kufanana. Ama kusema kwa kufanana, homologeo yote. Ama to say the same thing. Hivyo tukugawanisha pia ina homo na logos.
Okay.
Homo ni M O H O, sorry, H O M O U. Homo. H O M O U. Hivyo homologeo ni kusema kitu ambacho kinafanana. Na kitu the same, na homo ni kufanana. Homo ni kufanana, alafu logos Sasa logosi imegawanisha hizo mbili, imegawanisha homologeo. Logosi ni kusema neno. Ni kusema, logosi ni kusema. Kwa hivyo homologeo ni kusema kitu ambacho Mungu amekisema. Makubaliano ya Mungu ambacho amesema. Kwa kitu ambacho Mungu anasema juu yako ndio pia tunasema the same. Tunasema juu yako. Mwenyewe unaitamka kitu ambacho Mungu amesema kuhusu wewe. Wewe inamaanisha kwamba kuitamka kitu ambacho Mungu amesema kuhusu wewe, inamaanisha kwamba umekubaliana wewe. Umekubaliana yeye. Kwa hivyo itokane na kukiri dhambi. Kama mtu akiokoka hata anakiri dhambi. Hapana. Kwa hivyo nasema kwa sababu Mungu akisema kwamba amini kwamba Bwana Yesu anaweza kuokoa, kwa nakubali kwamba anaweza kuokolewa kupitia Yesu Kristo, na nakubali kwamba Yesu Kristo ndiye anaweza kuokoa, maana hiyo uwezo. Kwa hivyo naamini kwamba ana uwezo wa kuokoa. Kwa hivyo hatukiri dhambi, waamini akiri dhambi, mtu ambaye hajaokoka umwambie kwamba akiri dhambi la kuokolewa. Hapana. Unamwambia kubaliana kitu ambacho umemhubiria. Au unamwambia kubaliana kitu ambacho Mungu anasema juu yake. Si kwamba atubu dhambi ili aokolewe. Kwa hivyo Bwana wa Yesu Kristo yuko katika kufufuka kwake, katika kufufuka kwake kutoka wafu. Hapo kwa hiyo kufufua wake ama kufufuka kwa Yesu Kristo, hapo ndio tunapata mwanadamu anaokolewa. Hapo ndio tulipokea wokovu. Hapo ndio mwanadamu anaokolewa. Wakati tunaamini Injili ambayo inaangalia kazi yake na kumsamaha dhambi, hapo ndio nakuwa na uwezo, mwanadamu anakuwa na uwezo wa kuokolewa. Kila mwanadamu aokolewe kwa kukiri dhambi zake, kwa kukiri makosa yake. Hapana. Nakubaliana kile kitu ambacho Mungu alifanya msalabani, alifanya kwa ajili yako. Hapo ndio unaokolewa. Kwa mwenye dhambi kuokolewa haitokani na dhambi zake. Unajua namwambia takiri dhambi zake. Yaani Yesu atakuwa na haja ni kupata kutoka kujiokoa kutokana na nafsi zake. Ama kutokana kwa sababu atamekiri dhambi. Yaani ataona kama dhambi yake ndio inamuokoa. Atakuwa anamuelekeza kwa dhambi yake. Kila mtu anaokolewa na Yesu. Kwa tunaenda kuhubiria mwenye dhambi kuhusu Yesu, maana ndio Yesu ndio dawa ya dhambi. Basi kuhubiria Yesu ndio kuna uwezo wa kuokoa kutoka kwa dhambi. Yesu ndio kuna hiyo uwezo. Ile mwanadamu mwenyewe ajiokoe kutoka kwa dhambi kwa sababu ameikiri, kwa sababu ameitamka. Mungu ndio kuna uwezo. Kwenda kumhubiria mtu ambaye hajaokoka, unamhubiria Yesu, maana ndio dawa ya dhambi. Au mhubirii dhambi zake. Namhubiria Yesu. Kwa hivyo ile mtu aokoke, amfunulie dhambi zake. Unamfunulia Yesu, au unamfunulia kazi ya Yesu Kristo. Ili mtu aokoke. Kwa hivyo akiri dhambi ama ataje dhambi zake, pale kazi ambayo Yesu alifanya msalabani. Unapomfunulia hiyo, unapomhubiria naamini, hapo ndo anaokolewa. Anaokolewa. Na hivyo hata kumfunulia dhambi zake mwenyewe anajua tayari ni mwenye dhambi. Anajua tayari kuna dhambi. Sasa hii inajua mueleze wewe mwenyewe ameshatambua tayari. Nahitaji mueleze, nahitaji mueleze, mfunulie Yesu Kristo ambaye ako na hiyo solution, ako na hiyo solution. Ambaye ako na hiyo uwezo kumwokoa kutoka kwa dhambi. Hivyo namfunulia Yesu ambaye ni miaka ya upendo. Yeye mwenye dhambi anahitaji kufunuliwa dawa ya dhambi yake.
Sasa anahitaji kufunuliwa dhambi zake, ile dawa ya dhambi yake. Mwenye dhambi anahitaji kufunuliwa dawa ya dhambi zake ambaye ni Yesu Kristo. Anahitaji kufunuliwa dawa ya dhambi yake. Kwa tumalizeni Warumi 1:16. Romans chapter 1 verse 6.
Warumi 1:16 anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Kwa maana sioni haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uleta wokovu. Kwa hivyo Injili ni uwezo wa Mungu ambaye inaleta wokovu. Injili ambayo ndio kuna uwezo kuleta wokovu. Pata kwamba Injili inahusu kuzikwa na kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Ndio Injili ya Yesu. Kwa hivyo unapohubiria mtu mwenye dhambi kuhusu hiyo, ndio unapata anaokolewa. Ama anaokolewa. Kwa hiyo Injili ni kuzikwa, kufufuka, kuzikwa, kufa na kufa, kuzikwa na kufufuka kwake kwa Yesu Kristo. Tunasema kwamba kwa maana sioni haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu. Kwa hivyo Injili ni uwezo wa Mungu. Kama penye Mungu kuna uwezo wa kuokoa mtu ni kupitia Injili. Kwa uwezo wa Mungu wa kuokoa mtu kwa Injili. Kwa kando na Injili Mungu hakuna uwezo ya Mungu ingine kuokoa mtu kando na Injili. Kwa hivyo Injili ni ndio uwezo wa Mungu, hapo ndo kuna nguvu zake ama uwezo wake ya mtu kuokoka. Kwa hivyo mtu kuokoka lazima muhubirie Injili. Injili ya Yesu Kristo ambaye ni neema yake. Kwa hivyo tutafikia hapo. Tutaendelea next time.
Amen.
Endelea wakati nyingine. Kwa part 2. Kwa tulikuwa tunaangalia uhakika wokovu. Kwa tulianza na wokovu ni nini? Kwa hivyo tutaendelea kwanza tumalizie wokovu, tutaingia kwa uhakika wokovu. Kwa hivyo tukaribisha, bado tutaongoza kwa hatua ambayo inafuata.